Kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kufuatia ukosefu wa soko la kisasa katika Kamburu, eneo bunge la Lari, wafanyabiashara wamejitokeza kulalamikia ahadi waliopewa kujengewa soko la kisasa na serikali ya kaunti. Hata hivyo, bado wanaendelea kuhangaika kutokana na kukosekana kwa soko hilo. Abraham Gathecha, mwanahabari wetu kutoka Kiambu, anaarifu.
Wafanya biashara katika soko la Kamburu, eneo bunge la Lari, wamejitokeza na kulalamikia ukosefu wa soko la kisasa, jambo ambalo inasababisha wao kukadiria hasara wakati wa jua kali na mvua.
Mashida ni mengi, kukinyesha hapa kuna matope mingi, uchafu ni mwingi, unakuja na maji. Tunaomba serikali tusaidie kujenga soko haraka, sababu muda ni mfupi. Mlituambia kitambo, mmekuja mara tatu na hakuna yenye mmetufanyia.
Unaona, mkikuja kama ni Saturday, mkuja muingia hapa, hamwezi mkaamini hii ni soko. Kuna kuwaga kuchafu sana, isipokuwa ni chairman anatufuatilia. Hata masaa inakaribia achukue beseni atuitishe hiyo 20 ndio tuweze kulipa mfagiaji, na ni huyu mama. Kukinyesha hata huwa hatuuzi, atutengenezee tu soko.
Lakini sio kujengwa ati soko fulani imejengwa tena imekuwa stored, imekwama. Kama niseme kama labda pengine kuna soko kwa Maiko, kuna soko Githunguri, kuna soko Kagwe, hizo zote ni kweli wanajengewa, lakini zenye zote hazijamalizika. Kukwama hapo italeta shida ingine kubwa kuliko yenye tuko naye.
Juu kila saa kumekuja kontrakta tatu. Wa kwanza alikuja nikamsainia, wa pili akakuja, na wa mwisho tena nilitolewa mahali nilikuwa kazini, nikakuja nikamlete na nikasaini na nikamuonyesha mahali soko imeanzia mpaka mwisho. Akaniambia huyo ametumwa tena na kaunti. Sasa kaunti mahali popote inasimama inasema soko imejengwa na hakuna soko imejengwa. Hii kitu ya kuweka takataka tena ni shida. Mimi hiyo kitu siwezi kubali tena.
Ukienda kwa chief officer ama kwa director wa barabara anakuambia enda kwa governor. Unaenda kwa governor anakuambia atakupatia wiki ijayo. Ikifika wiki ijayo unaenda, saa zingine humpati. Unaweza kukaa hata miezi 3 bila kuonana naye tena. Kazi kufanyika inakuwa ngumu sana.
Wafanyabiashara hawa wameomba serikali ya kaunti kuwajengea soko ili kuondolea changamoto wanazopitia. Abraham Gathecha, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kiambu.
Naam, asante sana Abraham Gathecha.